Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu, wale wote ambayo tuko nao pamoja na wasalimu kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa majina ni Jean Bosco ama Jonathan. Napenda tuweze kuyachangia neno lake Mwenyezi Mungu. Kama kawaida nawaambia, kuna kitu kingine ambacho ni cha maana maishani mwetu kama si neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa maana hili neno ambalo tukiliweka ndani yetu tunakuanga watu wakubwa sana. Hakuna kitu ambayo inaweza tutisha, hakuna kitu inaweza tutingitisa mahali popote ambapo tunaweza kuwa tumesimama. Kwa hivyo uwe na neno lake Mwenyezi Mungu niweze kusimama imara. Nakwambia ukiwa na neno lake Mwenyezi Mungu, uwe na imani kubwa ndani mwako, kwa uhakika Bwana anaendelea kuonekana kama yuko pamoja na wewe na anakusimamia kwa kila jambo. Ni katika kitabu cha kwanza cha Samuel chapter 19 verse 24. Kitabu ni cha kwanza cha Samuel chapter 19 verse 24. Tusome kwa jina lake Yesu Kristo. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yuko miongoni mwa manabii? Bwana tusaidie sana. Neno hili ambalo tumelisoma ni neno ambalo ni wakati yule ambayo Sauli alikuwa anamtafuta ama alikuwa anamuwinda David, lakini David alikuwa amejificha mahali ambapo alikuwa kwa usalama, ambapo mahali alikuwa, kwa maana alikuwa na nabii Samuel, walikuwa mahali wakiomba Mwenyezi Mungu. Sauli alikuwa ametuma watu wake wa kwanza, akatuma wa pili, akatuma wa tatu. Hao watu walikuwa wanafika mbele zake Samuel, walikuwa wanaanza kutabiri, kwa maana mahali ambapo wakina Samuel na David walikuwa ni mahali ambapo kulikuwa na uwepo wa Mungu, walikuwa ndani ya mafuta ya unabii. Kwa hivyo wale wote walikuwa wanatumwa kwenda kumshika David, walikuwa wanapata yale mafuta amewazingira pale, nao wanakuanga ndani ya ile mafuta. Basi Sauli naye akasema, hawa watu nimewatuma mara ya kwanza, timu ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sasa mimi acha mimi mwenyewe nijifikie. Nakwambia, hata nikwambie, shetani anaweza tumia watu tofauti ili kukuangamiza, lakini hata kuweza kama uko ndani ya Yesu Kristo. Shetani anaweza tumia mbinu zote kukuangamiza, majirani wanaweza tumia mbinu zote kukuangamiza, hawatakuweza kama uko ndani ya Yesu Kristo. Jambo ambalo ama siri moja ni kuwa ndani ya Yesu Kristo, ujifiche ndani ya Yesu Kristo, hakuna kitu ambacho kitaweza kukutingitisa. Basi Sauli naye akasema acha mimi niende. Sauli alipofika pale akauliza, ukisoma mstari wake wa 22 pale utakuja kusoma maandiko vizuri, utapata Sauli ameuliza, je, huyu jamaa alienda wapi? Akaambia vizuri, huyu hawezi mpata hapa, kwa maana huyu ameenda huko Nayoti ya huko Rama, ndipo unaweza wapata, ndio ameenda. Basi akasema acha na mimi niwafuate huko, kwa maana umeshanieleza mahali walipo. Sasa yeye hivyo pale pale tu alipoanza kusafiri na kwenda pale Rama, yeye Roho wa Bwana amemkujia akaanza kutabiri akiwa njiani. Kile chama ya ajabu imefanyika. Alipofika pale mbele ya Samuel, nguo zote alitoa, akatoa mavazi yake, akaanza kutabiri akiwa uchi, akatabiri usiku mzima na tena mchana mzima. Basi hivyo akaendelea kutabiri, na alipokuwa akitabiri hakuwa anatabiri mambo mabaya, hapana, alikuwa anatabiri mambo mzuri, kwa ya kuwa kwamba ufalme wa huyu David itakuwa mzuri, itakuwa na nguvu. Acha nikwambie, kuna mambo mengine amekutisha, kuna vitu zimekutisa wewe hata hautafanikiwa maishani mwako, lakini mimi nakutabiria hivi, utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bora umesimama kwa mpango wake Mwenyezi Mungu, bora kuna Mungu ndani mwako, bora kuna Mungu maishani mwako, bora umempatia Mungu nafasi maishani mwako, Mungu hatakuachilia. Watu watakuachilia, watu watakuacha ukihang, lakini Mungu atakushika, hautaanguka chini. Kuna watu wamekuangalia basi wakasema maisha yako imekwisha, lakini nakwambia na kutangazia, maisha yako haitaisha, maisha yako haitaisha, maisha yako itaendelea kusimama imara. Kuna watu wamekutazama kwa maana wanajua wachawi wameshafanya mambo makubwa kwa maisha yako, wakangoja basi utaangamia, lakini nakutangazia, endelea kusimama na Mungu, usijichanganye na mambo ya dunia. Mungu atakupigania, maadui zako watakuangalia, watakuangalia ukifanikiwa, mahali walikuwa wanafikiria kwamba utaangamia, hautaangamia. Na kutangazia ndugu yangu, kwa kazi yako hautaangamia, mahali unaishi hautaangamia, kwenye unatembea hautaangamia, kwa ndoa yako hautaangamia. Ndoa yako itasimama tena, ndoa yako itaendeleza kung'aa tena, hata kama watu wanaona mambo yako imekwisha. Lakini kama vile Sauli amefika mbele zake David, akanyenyekea, akaanza kumtabiria na kutangazia mambo yote aliyokuwa na kukera, mambo yote alikuwa na kukosesha amani, aweze Nyenyekea mbele zako, aweze kukosa jambo, aweze kukosa kitu chochote cha kufanya akifika mbele yako, kwa jina la Yesu Kristo. Nakata nguvu zote, vitu vyote ambavyo vilikuwa vinakuzuru, nakata nguvu ya vitu vyote ambavyo vilikuwa vinakutesa kwa kazi yako, kwa ndoa yako, mahali popote unataka kukimbilia, unapata umezungukwa, lakini kwa jina la Yesu Kristo natangaza, pata amani na upate ushindi kwa jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, amen. Upate ushindi wa Yesu, amen, amen, amen.